Umekaribia. Biblia ilitabiri juu ya siku za mwisho. Ukiangalia katika Biblia nyakati zile ambapo Mungu aliuangamiza ulimwengu alipochoma miji ya Sodoma na Gomora, dhambi kubwa ilikuwa ni ushoga. Lakini leo tunashuhudia mataifa makubwa yanatumia fedha nyingi kushawishi mataifa mengine yajiunge na kampeni ya ushoga. Hii ni dalili ya kwamba nyakati za mwisho zimefika. Hii ni dalili ya kwamba nyakati za mwisho zimefika. Ni wakati wako sasa kumgeukia Mungu. Ni wakati wako sasa kumgeukia Mungu. Ziangalie nyendo zako, yaangalie maisha yako. Naweza kusema kwa sababu mimi nina afya njema, labda Mungu hana nafasi. Unaweza ukaangalia ukasema labda kwa sababu mimi nina fedha, Mungu hana nafasi, kwa sababu nikiumwa fedha yangu itamtibu. Unaweza ukasema kwa sababu mimi nimesoma na elimu, Mungu hana nafasi, kwa sababu nina maarifa. Nakwambia ndugu yangu, Mungu hahukumu fedha, Mungu hahukumu wadhifa. Wewe una nafasi gani katika jamii yako? Mungu hatahukumu hicho. Mungu atahukumu mahusiano yako wewe na yeye. Mungu atahukumu namna gani umekaa vizuri na Mungu wako. Ingekuwa elimu wengine tungekaa nyumbani. Elimu tunazo za kutosha, lakini elimu yangu haina maana yoyote mbele za Mungu, haina hata msaada wowote, kwa maana Mungu hatanihukumu kwa sababu ya elimu nilionayo. Mungu atanihukumu kwa sababu ya mahusiano nilionayo na yeye. Angalia katika kitabu cha Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 2 na wa 3 unasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, kama vile utungu mjavyo mwenye mimba, wala hakika wataokolewa. Siku ya Bwana yaja kama mwizi. Mwizi hakupigii simu kukwambia uko wapi ili aje kukuibia. Mwizi ukishtuka tu unakuta ameshachukua. Mwizi aweze kupigia simu. Mwizi anakuibia bila wewe kuwa na taarifa. Ndivyo ambavyo maisha yetu yataisha hapa duniani. Kifo kitakuchukua bila taarifa. Hautajua lini unaondoka, hautajua wakati gani unaondoka. Wapo rafiki zetu, wapo jamaa zetu ambao wao tuliongea nao leo wakiwa na afya njema, lakini tulipoachana nao kesho hawakuwepo tena duniani. Tukalia tukahuzunika kwa sababu jana tulizungumza nao, lakini leo hawapo. Kuna watu tuliongea nao dakika chache, tulipoondoka tukapigiwa simu ya hatari, kagongwa na pikipiki, kaanguka, kajikwaa, kadondoka juu ya mti. Vyote vilitimia. Wangekuwa wanajua kwamba akitoka atagongwa na gari, angebaki nyumbani. Angekuwa anajua kwamba leo anakufa, angeanza hata kuandaa urithi, angeanza kuandaa mirathi. Lakini kwa sababu siku ya Bwana yaja bila taarifa, ni wakati wako leo kuangalia una mahusiano gani na Mungu wako. Nakuletea habari za Yesu Kristo. Soma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunakombolewa kutoka kwenye dhambi. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uchawi, vifungo vya uzinzi, vifungo vya ulevi, vifungo vya mizimu, vifungo vya matambiko. Kwa nini? Ni kwa sababu katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12 asema, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi leo tunafungwa na vifungo vya ukoo na vya familia na vya mizimu. Kwa sababu gani? Tukizaa watoto wetu wa kimwili mapema kabisa tunawafunga kwa mabegi, tunawafunga zile tu wengine wanaita bima ya afya, vilizilizi tunawafunga, lakini zile ilizi hazina msaada wowote.
Kaka, urudi kwa Mungu kaka, una maasi sana kaka.
Huyo mtoto tunayemvisha ilizi, kumbuka, akifa unamwandikisha kuzimu.
Yaani ngoja kaka.
Wewe mama, wewe baba unayemvisha ilizi huyo mtoto unamwandikisha kuzimu, akifa anaenda motoni. Sasa mimi na wewe tulipozaliwa tumevishwa, maanake tulishaandikishwa. Inawezekana saizi una mpango na masuala ya uganga, Lakini ulipokuwa mdogo ulivishwa ilizi. Hauna namna ya kujitoa vile, hauna namna ya kujitoa kwenye laana za familia, hauna namna ya kujitoa kwenye laana za ukoo. Ni kwa kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema Yohana 1:12, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ukimwamini Yesu Kristo, ukimpokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unabadilishwa, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Watoto wetu tunawavisha hirizi kwa sababu sisi ndio wazazi wao, wanafuata mila na tamaduni zetu. Lakini ukibadilishwa na kufanyika kuwa mwana wa Mungu, utafuata mila na tamaduni za Mungu. Haleluya!
Amen.
Ukifuata mila na tamaduni za Mungu, unakuwa umejiondoa kwenye mila na tamaduni za dunia. Kwa maana hiyo utakuwa umefunguliwa kwenye vifungo vyote vya uchawi, kwenye vifungo vyote vya mizimu, kwenye vifungo vyote vya laana ya ukoo na familia, ambayo kipindi ukiwa mdogo mama alikuvisha hirizi, baba alikuvisha tunguli. Hivyo vyote huna namna ya kujitoa pasi na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna watu wamehangaika leo, wanasumbuliwa na nguvu za kiume, wameenda hospitalini, wamekunywa dawa, wameshindwa, wameenda kwa waganga wa kila namna, wameshindwa. Kuna wakina mama matumbo hayapokei watoto, wamehangaika kila kona, wameshindwa. Unatembea katika laana. Kimbilia Yesu leo, atabadilisha mustakabali wa maisha yako. Kimbilia Yesu, atakufungua kutoka katika vifungo vyote vya laana, vifungo vyote vilivyowekwa juu yako. Kila laana iliyotamkwa katika maisha yako itaenda kufunguliwa. Kila laana ya ukoo, ya familia iliyotamkwa katika maisha yako itakuwa ni mwisho. Mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakombolewa. Usipomwamini, Biblia inasema asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Chaguo ni lako, umwamini Yesu leo ukombolewe, au usimwamini wewe umekwisha kuhukumiwa. Chaguo ni lako. Wanadamu hatuna namna ya kujiokoa, hatuna uwezo wa kujiokoa. Tungekuwa tuna uwezo wa kujiokoa, yule anayechukia michepuko angeacha michepuko. Kuna watu akishatoka kwa michepuko roho inamuuma, kwa nini nimemfanya hivi mume wangu? Kwa nini nimemfanya hivi mke wangu? Kwa sababu uwezo na akili zake mwenyewe hawezi kujitoa. Kuna watu akishalewa, akiamka anaanza kulalamika, kwa nini nimekunywa pombe? Kwa nini nina ngeu? Kwa akili na fahamu zako huwezi kujitoa kwenye vifungo vya pombe, ila ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaingia ndani akakubadilisha maisha yako, utakombolewa. Kiu ya pombe anaweza kuitoa, kiu ya michepuko anaweza kuitoa, kiu ya ushirikina anaweza kuitoa, lakini kwa akili na fahamu zako huwezi.
Amen. Amen.
Hata mimi ningetumia akili zangu nisingeacha pombe, nisingeacha sigara, nisingeacha madawa ya kulevya, lakini kwa sababu nilimwamini Mungu, nikamwamini Yesu, leo nipo salama. Ni wakati wako leo, hauna namna ya kuotoka katika vifungo hivi. Ni kwa kumwamini Yesu Kristo utakombolewa. Pasipo kumwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Chaguo ni lako. Mungu amekupa nafasi wewe uchague, aidha uende motoni au uende mbinguni. Chaguo ni la kwako. Yeye alichokifanya amekupa Yesu Kristo umwamini. Ukimwamini umeenda mbinguni, usipomwamini umeenda motoni. Chaguo ni lako leo, chaguo ni la kwako, uamue leo, aidha uende mbinguni au uende motoni. Chaguo ni la kwako. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu inawezekana amelisikia neno hili akasema ya kwamba ili neno limenifika na ni zito, ninahitaji kumkimbilia Mungu leo. Unakaribishwa hapa. Mtu aliyelisikia neno akasema kwamba ninahitaji kulifuata neno, ninamkaribisha, ninakukaribisha. Na wengine wana aibu huko huko uliko, fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda.
Kwa kurithi kutoka upande wa baba, kutoka upande wa mama. Ninaomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nimeamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Amina. Ninaenda kukuombea wewe uliyemkimbilia Yesu leo, na wewe mwenye matatizo, una ukimwi, una kansa, umeishiwa nguvu za kiume, una matatizo yoyote, una kisukari, una kila aina ugonjwa ambao umeshindikana, haupokei mimba, ninaenda kukuombea leo. Kwa wale wenye matatizo ambayo anaweza kama ukimwi na matatizo mengine, nenda kapime, nikisha kuombea Jumapili njoo washuhudie watu hapo. Mwenye mimba, baada ya muda tutakuja kuambizana hapo. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua Bwana wangu mbele ya watu hao wa Mvomero, wakapate kukujua wewe Mungu unaishi. Ninaliinua jina lako wewe Bwana, ukapate kuthibitika mbele za watu hao. Ninajua Bwana unanisikia. Nilipokuita juu ya wagonjwa mbalimbali ukaitika. Leo ninakuita kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, ukapate kuwaponya magonjwa yao, ukawaondolee matatizo yote, wenye matatizo ya ukimwi, wenye kansa, wenye magonjwa ya paralysis, wenye matatizo ya kila namna, wenye kisukari, waliofungwa kwenye matumbo yao hayapokei mimba, waliofungwa kwenye nguvu za kiume, Baba ukawafungue, Baba ukawafungue kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yahame, kila aina ya magonjwa yatoke, mapepo, majini, uchawi, uganga, kila aliyetamkiwa laana, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninafuta vifungo vyote. Baba ukapate kutawala kwa mkono wako wa haki. Baba, kila watu waliofungwa na mapepo ya chuma ulete, kila watu waliofungwa kwenye biashara zao, ninaomba Bwana kwa mkono wako wa haki ukapate kuwafungua, ili wewe Mungu jina lako likapate kuthibitika. Watu hao Bwana wakujue wewe Mungu unatenda kwa mkono wako wa haki Bwana, ninawaweka mikononi mwako, ukawabariki, ukawalinde, ukawaongoze kwa uweza wako, katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyesikia maombi haya na ukapatisha, nenda kapime, nenda kapime. Una ukimwi kapime, una kansa kapime, una kisukari kapime. Jumapili njoo ambie watu hapa kwamba yupo Mungu anaponya. Amina.